Kama mnakumbuka kwenye sifa ya 12 tulisema hivi, kuku awekee mayai kulingana na uwezo wake wa kufanyaje, wa kuatamia, au mashine iwekwe mayai kulingana na uwezo wake kwenye sehemu ya kutotoleshea, sehemu ya hacha. Mnakumbuka? Lengo lilikuwa ni kwamba maelezo yetu yalikuwa yanamaanisha hivi. Huko ndani kuna mashine ya mayai 3168. Yaani inachukua mayai 1368 kwenye seta. Lakini hacha inachukua mayai 500. Ina maana uruhusiwi kuweka mashine kajaa siku hiyo. Inabidi ujaze hiyo mashine mara 6. Yaani uruke siku mbili mbili ndio uweke mayai. Siku mbili mbili ndio uweke mayai mpaka ifike 3000. Ukisema ujaze yote kwa siku moja, kitakachotokea siku ya 19 mayai inabidi yahamishwe. Utaweka mayai 3000 hapo? Siwezi kuweka. Option gani inatumika? Kama na uzalishaji mkubwa na mashine yangu ya mayai yote inatumika, natakiwa kuwa na mashine zaidi ya moja, ambayo ile mashine nyingine nitaitumia kama, kwa maana yake ni kwamba unatakiwa kuwa na mashine zaidi ya moja. Ile zaidi ya moja maana yake nyingine naitumia kama hacha, nyingine naitumia kama seta. Hapo ndio sasa utaweza kufanya uzalishaji mzuri. Yeah. Kitu kingine cha kuwa makini kwenye mashine ni kuwa na backup. Unaona kama ile generator hapo. Ina maana kama umeme ukizima inabidi uwashe. Na generator inabidi uwe makini. Kuna mtu anakaa kwenye umeme ambao hausumbui. Hajai kuwasha. Siku ina umeme unakata, hata hajui mafuta yako wapi. Chapa hapa mpaka vifaranga vifanyaje? Vitoke. Vifaranga hapa vitakaa wapi? Sasa tukiweka huku leo ili kishapasuka vifaranga wanabaki hapa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, huku vitaanguka tu. Na kwenye ile mashine kuna sehemu ya maji. Kwa hiyo kikishatoka hapa kinaruka moja kwa moja kwenye maji. Moja kwa moja kwenye maji. Kwa kazi yako unakuna unavunia wapi? Unavunia kwenye maji na maji yanafanya
Ni maji ya kawaida au ni maji ambayo
utaona kuna maji. Maji kwa ajili ya kutengeneza, mnakumbuka nini tulisema? Unyevunyevu. Humidity, si ndio?